Uwezo huo anao kwa sababu coach Florent Ibenge ni kocha ambaye anahitaji mafanikio na mafanikio hayaji bila ya kocha yeye kutaja majina yake ambayo anataka yawepo kwenye timu na majina ambayo hataki yawepo kwenye timu. Angalia 90% ya makocha ni wao ndo wanaosajili na sio timu. Makocha wengi wanaofanikiwa duniani, wanaofanya vizuri ni wale ambao wanagawa priority ya yeye kuangalia ni mchezaji gani anamhitaji awepo kwenye timu yake na ni mchezaji gani ambaye hamtaki tena kwenye timu yake, hana faida naye, hata akiondoka kwake ni fresh. So Florent Ibenge ni moja kati ya kocha ambaye atakuja kuitengeneza Azam, Azam ya kiushindani na sio Azam ya kufungwa fungwa kizembe au Azam ile ambayo ikikutana na timu kubwa tu ndo tunaiona kazi kazi. Hapana, atakuja kuitengeneza Azam ambayo itakuwa ni ya ushindani kwa game yoyote kwenye kutetea taji la ligi, kwa sababu Florent Ibenge ni kocha mwenye historia nzuri sana ya kukusanya mataji ya ligi. So kwa upande wa Azam, Florent Ibenge akiweza kufanikiwa kutangazwa, Simba na Yanga wajiandae, kwa sababu wataweza kukutana na kiumbe chengine ambacho kitaenda kuwapa competition kubwa sana kwenye upande wa mataji, na huenda historically kwa upande wao historia ya Simba anabeba miaka 4 sijui anakuja Yanga anabeba ya kupokezana, ndio ikafa hapo, ikawa sio timu mbili tena, ikawa timu tatu.
Kwa kasumba aliokuwa nayo Azam FC, kumekuwa na kasumba ya kubadili makocha mara kwa mara. Wewe kwa unavyoona Ibenge atakaposainiwa, unaiona ile Azam ya kubadili badili makocha au ni ile ile tu atadumu?
Ibenge lazima atadumu. Kwa sababu gani? Naweza nikakuuliza swali moja, makocha ambao wanawasajili Azam ni upi ambaye ulikuwa unamjua kabla? Unaweza ukaona, so ni makocha ambao hawana majina. Most of the coaches ambao hawana majina tunaweza tukaona. Hemu angalia Simba, coach Fadlu. Coach Fadlu anajulikana katoka wapi? Sijui umenielewa. Anajulikana katoka timu gani? Sijui umenipata. Okay, tuachane na Yanga ambaye kocha wao wa sasa hivi, au hemu angalia kocha before alikuwa ni Sead Ramovic. Sead Ramovic katoka ligi ya South Africa, ligi ngumu, katika ligi ngumu Afrika. Ligi ya South Africa nayo inaingia Sead Ramovic. Okay. Achana na hivyo. Gamondi. So unaweza ukaona ni makocha ambao ni pro, that's why wanakuwa ni competitor, wanashindana kwenye kuchukua taji kwenye kunini, yani hawakurupuki kwenda tu kuchukua kocha from nowhere na kumleta. So hebu angalia Azam, makocha walokuwepo, unajiuliza anaitwa nani, katokea sehemu gani? Ah, kumbe ndo alikuwa anaiongoza ile, utakumjua ulikuwa humjui, sijui umeelewa. So Florent Ibenge ni kocha ambaye anajulikana hasa hasa kwa Tanzania, kashaweza kuwadungua mapacha, kashafanya maajabu sana, sijui umeelewa. Kashakutana na Simba kafanya yake, kashakutana na Yanga kafanya yake. So unaweza ukaona ni kocha ambaye ana mbinu za kivita, ni kocha mkubwa sana. Sidhani kama huenda unauona muda wa Guardiola na Man City mpaka sasa hivi, na Man City hawana time ya kuweza kumfukuza Guardiola, yani hawana kabisa, yani rada hiyo ndio itakavyoenda kwa Ibenge na Azam. Sije ukashangaa watu wakategemea akae msimu mmoja au misimu miwili, akakaa zaidi ya misimu 10.
Kama Ibenge atakubali kusaini na Azam FC, unahisi changamoto kubwa itakuwepo ni wachezaji, uongozi au presha ya mashabiki?
Presha kubwa itakuwa kwa upande wa wachezaji, lakini pia itakuwa kwa uongozi.
Kwa nini wachezaji na uongozi?
Kwa sababu presha kwa wachezaji na uongozi, wachezaji wataweka seriousness. Florent Ibenge ni mmoja kati ya kocha ambaye hapendi ujinga. Ukifanya ujinga uwanjani hapo hapo anakupiga sabu, huwa hachelewi. So kwa wachezaji watakuwa wanacheza wakiwa uwanjani wako serious, watakuwa yani wakiwa wanacheza watakuwa wako vitani. Unajua kuna timu ambayo inacheza imerelax hivyo katika mechi ya kuweza kuifanikisha wao waweze kupambania title, lakini unakuta iko imerelax. Sasa kwa upande wa wachezaji nahisi watakuwa vichwa vinawaka moto kutaka kuonyesha, kila mtu aonyeshe kwamba mimi nataka niendelee kusalia Azam. So performance ya wachezaji lazima watakuwa itakuwa ni kubwa kutokana na watataka wamuimpress kocha, lakini kwa upande wa management au uongozi, kocha akiwa anahitaji kusajili yeye huwa haangalii amount, haangalii kitita kilichosoma pale. So usije ukashangaa bwana Azam ikabidi watoe milioni 700 kwa ajili ya kushusha mchezaji pale, au ikabidi watoe 1 billion kwa ajili ya kushusha mchezaji pale, ambaye mchezaji huyo amemhitaji nani? Kocha wao, kama masharti waliokubaliana. So kwa hiyo kwa upande fulani labda wapige dua za chini chini zile kwamba mchezaji asishuke 700, iwe 700 kushuka chini, 700, 500, 400, 300, 200. Japokuwa Florent Ibenge ni mtu ambaye anakichukua kipaji kikiwa kidogo, so kikiwa, unajua kipaji kikiwa kidogo kinakuwa kipo katika dau dogo pia. Ukija ukikitengeneza ukakichonga vizuri kikajulikana, dau linapanda. So ni moja kati ya kocha ambaye ni mzuri kwenye kucreate wachezaji na kuja kuwa popular, kuwa wakubwa. So lakini pia kocha ni kocha, sometimes anaweza akavutiwa na mchezaji ambaye thamani yake sokoni ni bilioni 1 na akaleta jina mezani, na moja kati ya masharti mlokubaliana ni kwamba ataleta jina mezani na litafanyiwa kazi kivyovyote. So kwa hiyo pressure kubwa itakuwepo kwa upande wa wachezaji na kwa upande wa uongozi, kwa sababu kwa upande wa mashabiki itakuwa ni furaha, itakuwa ni matokeo, watakuwa wanapata matokeo chanya zaidi tofauti na matokeo hasi.
Kama shabiki wa soka, una matarajio gani iwapo Ibenge atachukua mikoba ya Azam FC? Matarajio yako ni yapi?
Matarajio ni kwamba msimu unaokuja ligi anabeba Azam, namba 2 atakamata Yanga, namba 3 atakamata Simba, namba 4 huenda akakamata Singida au mwingine yoyote. Lakini matarajio yangu kama Ibenge ataweza kuchukua mikoba, basi msimu unaokuja watu wasije kushangaa kumwona Azam ndo akashikilia ligi pale juu, akasimama juu na akabeba kombe. Lakini pia wasije wakashangaa wakamuona Azam akavuka katika hatua za awali akaenda kwenye group stage pia akavuka akaenda kwenye robo finali. Kuendelea huko mbele I don't know, lakini kama Ibenge atachukua basi kwenye upande wa kimataifa Azam naiona robo finali, kwenye upande wa ligi ya ndani Azam namuona ni bingwa.
Tumalizie na hii, iwapo Ibenge atawasili Tanzania kupitia Azam, unaona Azam watafuta au wataondoa kabisa utawala wa Yanga na Simba, lakini pia unaona watakuwa pasua kichwa kama zilivyo hizi timu mbili sasa hivi kulingana na kinachoendelea kwenye ligi yetu ya NBC?
Wanaweza wakafuta.
Na wanaweza kuwa pasua kichwa.
Kuja kuwa pasua kichwa ni vigumu. Unajua Simba na Yanga zimeanza muda mrefu mrefu sana. Hawa ni mapacha, wameanza muda mrefu sana na 90% ya Tanzania nzima mashabiki ni Simba na Yanga. So Azam kama ataanza kucreate utawala wake sasa hivi, it means that baada ya miaka 10, miaka 20 mbele, yani tunaongelea hao madogo Yanki wanaochipukia sasa hivi wadogo wadogo, ndo huenda wakaja baadaye wakaja kuwa na mapenzi na Azam. Sijui umenielewa? Kwa wale ambao sisi tayari ambao wapo tayari na wengine, most of the 90% ya watu ambao wapo wengi mapenzi yao yako Simba, yako Yanga.
Kuna tetesi ambazo zinaendelea mtandaoni kwa moja kati ya sharti Ibenge ametoa ni kwamba anamtaka Feisal. Kupitia Ibenge unamwona Feisal kutoboa kwenye soka hasa kimataifa kama baadhi ya wachezaji wakina Wali, Msuva na kadhalika?
Feisal toka hapo ni nyota ambayo inayong'aa, sema haijapata mtu wa kuikamata na kuing'arisha zaidi. Wachezaji wetu wa Kitanzania wanaheshimika sana, wanaheshimika sana na wanaonekana sana, kwa sababu mfano mdogo na kutolea mfano mdogo, Selemani Mwalimu ametoka Fountain Gate. Remember, hajatoka Simba, hajatoka Yanga. Imezoeleka kwamba ili uweze kutoka uende mbali kwenye klabu bingwa wapi kimataifa huko, ni lazima uwe unatokea Simba au Yanga, kwa sababu ndo timu ambazo zinafanya vizuri kwenye nini, upande wa kimataifa. So zimekuwa zikijitangaza vizuri na wachezaji wake kwa upande wao inakuwa hivyo, lakini Selemani Mwalimu ametoka Fountain Gate mpaka Wydad, sijui umeelewa? Sio Wydad tu, right now ni moja kati ya Mtanzania ambaye anacheza FIFA Club World Cup, sijui umeelewa? So kwa upande wangu mimi Feisal Salum akituliza akili, that's why namuelewa kwa nini mpaka sasa hivi hajasaini mkataba popote, hajasaini mkataba popote, si Simba, si Yanga, si Azam mwenyewe, si Kaizer Chiefs, hajasaini mkataba popote mpaka sasa hivi. Namuelewa akisema atulize akili, akimwona Ibenge kweli kaingia Azam, akisema atulize akili, aongeze mkataba pale Azam, Feisal baada ya msimu mmoja huenda akawa sio hapa, huenda akaenda kucheza na kina Novatus Uturuki, au huenda akaenda kucheza South Africa kama timu za South Africa zinavyomng'ang'ania, au huenda akaenda kucheza Saudi Arabia au popote, maana wachezaji wetu wa Kitanzania sio upande wa wanaume, sio upande wa wanawake, alhamdulillah sasa hivi wametoka wengi sana, ila maarufu waloanzisha au walofungua njia kwa wengine wote ndo Msuva pamoja na Samagoal.
Shukrani.
Asante.